Taarifa hiyo, kamati ya uteuzi bungeni imewapitisha mawaziri wateule 19 kati ya 20, wakidinda kupitisha jina lake waziri mteule katika Wizara ya Jinsia Stella Soi Lang'at kwa ukosefu wa maarifa kuhusiana na wizara hiyo, wakisisitiza kuwa hakuridhisha kamati hiyo kuhudumu katika wizara hiyo muhimu. Elizabeth Mutuku na taarifa kamili.
Akiwasilisha ripoti ya kamati ya uteuzi bungeni, kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah amesifia utendakazi wa kamati hiyo, huku akiweka bayana kuwa mawaziri 19 waliridhisha kamati hiyo wakati wa kujitetea na kuonyesha umahiri wao, japo mmoja tu, Stella Soi Lang'at, ambaye kamati hiyo inasema kuwa ana uwezo wa kuhudumia Wakenya lakini sio katika Wizara ya Jinsia na Utamaduni, akiwataka wabunge kuunga mkono ripoti hiyo.
Unfortunate mentions of our honorable ladies without husbands, and this being a gender ministry, Honorable Speaker, it was a feeling of many people across the country that she may not sit well to address gender issues in that ministry. Two, Honorable Speaker, that the nominee is unsuitable for the position to which she was nominated, as she was unable to respond in a satisfactory manner to the queries raised during the approval hearing relating to gender, heritage and culture.
Wabunge wakisifia pakubwa hatua ya Rais William Ruto kuunda serikali ya muungano ambayo inanuia kuwaleta Wakenya pamoja, huku naye kiongozi wa wachache Junet Mohamed akisema kuwa mawaziri kutoka upinzani wanaleta umahiri wao katika serikali yake Rais William Ruto.
Those are the best nominees this country can have, Mr. Speaker. The best experts this country can have, Mr. Speaker. When they appeared before the committee, Mr. Speaker, the committee was perplexed. They said, we didn't know ODM have this kind of expertise, Mr. Speaker. We thought ODM is just hecklers and people who throw stones, people who make noise in this town, Mr. Speaker. But now we have proved to Kenyans and to the public and to this House that the best expertise is found in ODM, Mr. Speaker.
Kadhalika, wabunge wamewataka mawaziri kutumikia taifa kwa lengo la kumsaidia Rais William Ruto kuendeleza ahadi yake kwa Wakenya, bali sio kuendana na kinyume na matakwa ya Gen Z na Wakenya, haswa katika ubadhirifu wa mali ya umma na pia kujionyesha kupitia mali walizo nazo.
Questions that we need to ask this country. That when you come and say my wealth is this amount, it is always good to expound so that Kenyans don't start thinking, oh, you are doing tenders with government, oh, that is why you have made your money, or this. No, just expound and explain. But we cannot right now blame the nominees. We can only blame our act the way it is.
By the DPP and the comments by the EACC, Honorable Speaker, to me is a bit worrying. That the DPP comes and says he has no case with a particular nominee, but the EACC says they have an issue. These are departments of the same government. Honorable Speaker, there is no way both of them can be saying the truth. One must be saying the truth, the other one must be lying to Kenyans. And it is important, Honorable Speaker, when these cases come up to a vetting committee like what you are chairing, Honorable Speaker, that we allow time to sort out these issues.
Na licha ya wengi kuwa na msimamo tofauti kwa Stella Soi, baadhi ya wabunge walilitaka bunge kumpa nafasi nyingine, kwani huenda alishindwa tu kujieleza.
For a rejection or a disapproval of this part and its amendment so that this lady may also be included. Honorable Speaker, in the first parliament, we rejected Phyllis Kandie, and she performed very well. Malonza, now it is this lady. What is our issue with ladies that every vetting, at least some woman must be rejected? Honorable
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.